Wafilipi sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15. Maandiko yanasema zani. Maandiko yanasema yatendeni mambo yote, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mstari wa 16, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Mstari wa 17, na hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Mstari wa 18, nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Tuombe. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa, na mimi ni kiumbe ambacho ni kidhaifu zaidi, ninahitaji unitakase ili nikazidi kuwa chombo chema kwa ajili ya utukufu wako. Neno hili umetupa leo, e Bwana, tunahitaji Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi, kazidi kutufunulia kile ambacho kipo ndani yake, ili tukajue jinsi gani ya kuishi sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kichwa cha somo kinasema kujua misingi itakayokufanya uwe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Kichwa cha somo kinasema kujua misingi itakayokufanya uwe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Kama kiumbe ambaye Mungu amekuumba, kuna sifa au misingi itakayokusaidia kuwa mtoto wake. Maanake sisi sote ni viumbe ambaye Mungu alituumba, na sisi katika uumbaji tunaonekana tumeumbwa wa mwisho, na vile vile kwenye uumbaji wote sisi tulipewa sifa ya tofauti, tukaumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na ndio maana kama kiumbe ambaye Mungu amekuumba, kuna sifa au misingi anaye au ameitoa kwa lengo la wewe kuifuata ili uweze kujua ni jinsi gani utakuwa mtoto wake. Maanake kuna tofauti ya kuwa watu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu kama Wakristo tunaamini ni wale ambao tumefiwa na Kristo Yesu kwa ajili ya dhambi na kumwamini yeye kuwa mkombozi katika maisha yetu. Sasa sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo tunaitwa wana wa Mungu. Na ndio maana Paulo anasema mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Neno wasio na lawama maana wasio na dhambi, walio mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila, maana yake doa ambayo litakufanya uonekane wewe sio mwana wa Mungu. Sikiliza mstari unaendelea. Kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Kwa hiyo tunahitaji kujua misingi itakayotufanya tuonekane kuwa wana wa Mungu ambao sio kizazi kilichopotoka, katika kizazi kilichopotoka. Maana tunaishi kwenye kizazi kilichopotoka. Sasa kuna misingi ambayo tunahitaji kujua ili tusaidie kuonekana sisi sio miongoni mwao waliopotoka. Na ndio maana anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila. Maana kizazi kilichopotoka ni kidanganyifu, kina uovu na vile vile kina ila. Ni kwa namna gani tunaweza kujua hiyo misingi? Kwa kulisikia neno la Mungu au kujifunza neno la Mungu. Kwa kujifunza neno la Kristo tutajua hiyo misingi. Lengo la ujumbe, Mungu Baba atufunulie akili zetu tuyaelewe maandiko. Hilo ndio lengo la ujumbe mwaka 2020, mwaka wa kanisa. Mungu Baba ni maombi ya kila Mkristo. Mungu Baba atufunulie akili zetu tuyaelewe maandiko. Maana hapa anasema Kwenye mstari wa 15 anasema hivi, mstari ule wa 15 anasema, kati ya kizazi chenye ukaidi tufunuliwe neno la Kristo ili tuelewe njia za ukawaidi ambazo hatustahili kuzifuata. Sababu ya kwanza sema kujifunza neno la Kristo, sababu ya kwanza, au kujitoa kujifunza neno la Kristo litakusaidia kuelewa kile ambacho Mungu anataka ukifanya. Litakusaidia kujua kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwenye maisha yako. Ule mstari wa 16 Biblia inasema hivi, mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo. Huyu ni Paulo anazungumza na kanisa la Filipi. Anawaambia hivi, mkilishika neno la uzima, alafu yeye Paulo apate thawabu kwamba siku ile ya Kristo kuna hesabu atatoa. Maana yake atasimama na wale ambao walilishika neno la Kristo, hawakuwa na ila, hawakuwa wakaidi, kwa sababu walilishika neno la Kristo. Ili neno, mkishika neno la Kristo limetafsiriwa kuliheshimu. Kile kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 nikuoneshe maana ametafsiri neno observe. Kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Mstari wa 7 Biblia inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sawasawa na kila uendako. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Nataka uone hiyo mstari ya kwanza. Anasema hivi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda. Neno observe, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote Musa mtumishi wangu aliye kuagiza. Ndio maana ya huu mstari hapa anaposema mkishika neno la uzima, maana yake mkitenda mambo yote ambayo mmeagizwa ndani ya neno la Bwana, ndani ya neno la Kristo. Faida yake ni nini? Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inatupa faida 4 ambazo tukilishika neno la Bwana au tukiliangalia neno la Bwana tunakuwa wana wa Mungu. Kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, kila andiko ni pumzi ya Mungu. Biblia yako itakuwa imeandikwa kila andiko lenye. Sasa inatakiwa iwe ni pumzi. Maana yake kila andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni pumzi ya Mungu. Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Cheki mstari wa 17 asema hivi, ili mtu wa Mungu awe kamili ndani ya yale mambo manne. Hakuna jinsi mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu atakuwa kamili asipojifunza neno la Bwana. Faida ya kwanza, neno la Bwana lafaa kwa mafundisho, maanake litakuongoza, litakuelekeza. Mstari wa kwanza wa 17, maanake neno la Bwana litakapokufundisha, lafaa kwa mafundisho, litakapokufundisha ulikuwa hujui, ndio maana ulikuwa unatenda dhambi, lakini neno la Mungu litakapokuambia usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usifanye uasherati, usilewe, sasa unaanza kugundua, okay, kumbe nikifanya haya ninakuwa mkaidi katika dunia ya ukaidi, nakuwa sio mwana wa Mungu. Sasa unakuwa kamili. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, sio matendo mabaya. Neno la Mungu linakufundisha, linakuelekeza. Ndio maana anasema Lafaa kwa mafundisho. Lafaa kwa mafundisho, faida ya kwanza. Faida ya pili, lafaa kuonya makosa. Lafaa kuonya makosa na kuwaonya watu makosa yao. Neno kuonya maana yake amesema na kupinga, maana yake kukuambia kile unachokifanya sio sahihi. Ili lengo ni ili uwe mtu wa Mungu ambaye umekamilika, umekuwa proof, maana yake umehakikishwa na neno la Bwana kwamba wewe unastahili kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana linakuonya makosa yako. Ndio Paulo akawafundisha Wafilipi, mkilishika neno la uzima. Lakini faida ya tatu anasema lafaa kwa kuongoza. Lafaa kwa kuongoza. Mstari wa 16 Timotheo wa pili. Kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho, lafaa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza. Linafaa kuwaongoza watu. Linafaa kuwaongoza watu. Sehemu fulani kwenye kitabu cha Mithali inasema, mwanangu, yashike haya mausia ya baba yako, maana ndipo utakapopata uzima, kwa sababu yatakuongoza njia utakayoenda. Yatakuongoza. Kama ulikuwa unapita kwenye dimbwi, maana yake yatakuongoza. Na ndio maana Paulo akawaambia Wafilipi kwamba ule mstari wa 15 anasema hivi, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Neno la Bwana litakuongoza usio na lawama, maana yake na uovu, wala udanganyifu, usio na uovu, udanganyifu, wasio na ila, maana yake usidumbukie kwenye kitendo kitakufanya umkosee Bwana Mungu wako. Neno la Bwana. Chunguza changamoto nyingi zinazotoka kwenye maisha yako. Ni nini kinachochangia? Inaweza kuwa kuna kitu ambacho unakifanya kimpendezi Bwana Mungu, na ameshakuonya mara nyingi, na ameshakuonya mara nyingi kupitia neno lake, lakini bado ukaifanya shingo yako kuwa ngumu. Biblia inatuambia baadaye itavunjika na itakosa dawa. Kuvunjika, kuna mambo mengi kwenye familia, kwenye maisha yako binafsi yanaweza yakaharibika, alafu yakakosa msaada. Maanake neno la Bwana linapokuonya ghafla unatakiwa urekebike na kuiacha ile njia, ili uwe mtu wa Mungu ambaye umekamilishwa kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Faida nne, lafaa kwa kuadabisha katika haki. Lafaa kwa kuadabisha. Angalia ule kipengele cha mwisho cha mstari wa 16. Kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Neno kuadabisha maana yake kufanya uwe na adabu. Neno haki maana yake ni kukufanya uwe na adabu ili ukubaliwe na Bwana Mungu wako. Kukufanya uwe na tabia njema ili ukubaliwe na Bwana Mungu wako. Mstari wa 17 akasema hivi, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, atakapoadabishwa katika haki. Maana yake atakapokuwa proof, maana yake atakapohakikishwa, atakapokubaliwa na Bwana Mungu. Ni mara ngapi ambaye Mungu ametaka kukuadabisha, maana yake kukurudisha kwenye njia, lakini bado unaenda kwenye njia yako. Mungu anataka akushike na mikono yake. Mungu anataka akutawale, na ndio lengo la kukuadabisha katika haki, ili uwe mtu wa Mungu ambaye umekamilishwa katika kutenda kila tendo jema. Hizo ndio faida za kulisoma na kulitii neno la Bwana. Utakapolitii neno la Bwana litakufundisha, litakuonya, litakuongoza, litakuadabisha. Maanake likikuadabisha litakataa yale matendo yako unayatenda ili utende matendo mema mbele za Bwana Mungu wako. Lakini sababu ya pili inasema kutokuwa na manunguniko. Huo ni msingi wa pili ambaye Mungu hataki yule ambaye anamtawala awe na manunguniko. Ule mstari wa 14 anasema hivi kwenye Wafilipi 2, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Pasipo manunguniko. Neno manunguniko wametafsiri secret debate. Maana Ni tume au ni mipango ambayo mnaifanya kwa siri, kwa hali ya kawaida. Ni mipango ambayo mnaifanya kwa siri. Kwa mfano, tuna moderator wetu Tanzania. Sasa Afrika au hapa Arusha tunataka kufanya mipango ya kumpindua kwa siri. Hiyo ni dhambi, maanake tunanung'unika chini. Tunataka atoke pasipo utaratibu. Tunaanza kuweka mipango katika hayo mazungumzo ya chini kwa chini, manung'uniko ambaye mbele za Mungu ni dhambi, ambaye mbele za Mungu ni uovu, maanake ni uasi, au kwa njia nyingine maanake mtu anayenung'unika ni mtu ambaye anasema Mungu ambaye ni mtawala au Mungu ambaye ninamwamini hawezi kunisaidia. Kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 16, Agano Jipya, Yuda sura ya kwanza mstari wa 6, kitabu ambacho kiko kimejificha kidogo, kiko nyuma ya kitabu cha Ufunuo, mstari wa 16, Yuda 1:16. Watu hawa ni wenye kunung'unika. Sikia. Moja, wananung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu, nao makungu ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Yuda anapewa ujumbe, lakini lengo ni manung'uniko. Manung'uniko yao yanaonyesha kwamba yule kiongozi ni yupi hapa? Mungu hawezi kuwasaidia. Wanahitaji msaada kutoka nje. Kile kitabu tulichosomewa cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 7 na 8, wanahitaji msaada kutoka nje ya utawala wa Mungu. Ndio maana nasema kwa faida yao. Biblia mstari wa 16, Kutoka 16:7, 8. Na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mlionung'unikia Bwana, na sisi tu nani hata mkatunung'unikia. Unaona? Maanake Musa anasema sisi ni nani? Maanake mlipokuwa mnanung'unika mlikuwa mtunung'unikii sisi. Oh, hatuna nyama. Oh, tunakula tu mana. Oh, hatujapata hichi. Walipokuwa wanapeleka manung'uniko kwa Musa, Musa anamwambia sisi ni nani? Mstari wa 8. Musa akasema ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni, mle na asubuhi mikate hata mkakinai. Kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliomnung'unikia yeye, na sisi tu nani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu ya sisi, ila juu ya Bwana. Kumbuka, walipeleka manung'uniko na sio maombi. Walipeleka manung'uniko na sio maombi. Na kwa dhambi hii ya manung'uniko, Paulo anatuambia kitu gani kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10? Walikufa. Walikufa watu wengi. Wakorintho wa kwanza 10:10, Biblia inasema wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Maanake walikufa watu wengi. Ukirudi nyuma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 10 ya Wakorintho wa kwanza utaona walikufa watu wangapi? Watu wengi kwa sababu ya manung'uniko, kwa ajili ya tamaa zao, kwa ajili ya tamaa zao. Tamaa zao ziliwafanya wanung'unike. Ndio Yuda anatuambia tamaa zao kwa faida yao. Sehemu nyingine kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 anasema hivi, akawatweza ili awaone, je watamkana? Je watamwacha? Maana kuna mambo ambayo mengine Mungu anayaachilia kwako, alafu anaangalia, je huyu mtu atanung'unika? Wakati huo huo Biblia inatuambia manung'uniko ni dhambi. Neno kutweza maana yake ni mtihani. Mungu anakupa mtihani kutokana na jinsi alipokuwa amekulisha. Maana yake wametolewa kwenye nchi ya Misri, na walipotolewa kule, maana yake ukienda kwenye Kutoka sura ya 3 mpaka ya 5, Biblia inasema Mungu aliona kilio chao, kwa maana walikuwa wanalia kule.
Lakini sura ya 16 ya Kutoka, Biblia inasema walinung'unika, bora warudi Misri. Maana Mungu ameshindwa ile mission, ameshindwa kazi ya kuwatawala, ameshindwa kazi ya kuwavisha, ameshindwa kazi ya kuwalea. Lakini sura ya 3 mpaka ya 5 inaonyesha kwamba Mungu amesikia kilio chao walichokuwa wanalia utumwani. Lakini sura ya 16 Biblia inasema kwamba walinung'unika, ni bora warudi wakale matango pori, bora warudi kule walipokuwa wanakula vitunguu saumu. Kasome Biblia yako utaona walinung'unika. Mungu akawaadhibu kwa nyoka wakali, na ndio akamwagiza Musa aweke nyoka wa shaba, kila atakayemtazama basi atakuwa na uzima. Wale waliokaidi walikufa. Na ndivyo vile vile Kristo amekaa, amekufa kwa ajili yako. Wewe unapaswa kumtazamia, wewe unapaswa kumwangalia. Unapopita kwenye changamoto kama mwana wa Mungu unapaswa kumwangalia Kristo. Nenda angalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2. Biblia inasema tunayo ujasiri wa kufika patakatifu kwa Kristo Bwana kwa kupeleka haja zetu. Kwa nini ulalamike? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uzimie roho? Yuko Bwana ambaye anahitaji usio na manunguniko. Yuko Bwana ambaye anahitaji na amesema yeye ni mwamba. Mwambia Petro, wewe ndiyo mwamba. Amemwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Watu wengi wanatafsiri tofauti. Sio Petro ndio mwamba. Katika mwamba maana yake Kristo Bwana ndio mwamba, na imani yako Petro ikijengwa hapa, hakuna atakayeweza kukutikisa. Na ndio Paulo anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza hapa sura ya 10 mstari wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi, mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ni mwamba. Kwa lengo hilo au kwa maana hiyo, utakapoingia kwenye changamoto, sio kwamba maanake sio kwamba hutaingia kwenye changamoto, utaingia kwenye changamoto, lakini kwa kuwa unamwangalia Bwana hautatikisika. Haijalishi watu wanaposema, haijalishi una madeni, iko siku Bwana atakupa njia ya kutokea. Haijalishi una muamini yeye tu, maanake umempea maisha yako, na wewe hauna lawama, na wewe hauna hila. Maanake katika dunia hii ya ukaidi umetengwa, maanake umetakaswa. Neno kutakaswa, umetengwa na uchafu wote. Sasa kwa kutengwa, maanake usinung'unike, bali muangalie Bwana. Usimfanyie Bwana vikao, bali muamini Mungu ya kwamba atakuvusha kwenye ile jaribu ambalo ameliachilia. Maana Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13, jaribu alikuwa pata ninyi isipokuwa lile la kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kama amefungulia mlango, na Mungu atafungulia mlango wa jaribu kutoka. Umwangalie tu Mungu aliye hai, usiwe na manunguniko. Ukiwa na manunguniko ni dhambi, itakufanya ujitenge na Mungu. Lakini kipengele cha mwisho au msingi wa mwisho unayekufanya kuwa mwana wa Mungu ni kutokuwa na mashindano. Kutokuwa na mashindano. Mstari wa 14b nasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Mahali ambapo kuna mashindano hakuna amani. Mahali ambapo kuna mashindano hakuna upendo. Mahali ambapo kuna mashindano hakuna mafanikio. Ili ninyi mpanuke, maana yake nini? Maana amesema hivi, amesema kwenye mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na roho. Yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi. Maanake mashindano yanaletwa na watu ambao ni wakaidi. Kile kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 10 nikuoneshe mashindano yanaletwa na nini. Methali sura ya 13 mstari, Methali 13:10. Biblia inasema hivi, Methali 13:10, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanao shauriana. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanao shauriana.
Tendeni mambo yote pasipo mashindano, ili muweze kuwa wana wa Mungu. Na pale anasema vizuri sana, maana yake ametumia neno zuri. Mstari wa 15 anasema hivi, mstari wa 10, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao sasa hapa ni wewe uliomwamini Kristo, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Neno kuwa mianga, wengine wanasema mlifanywa kwa miale ya moto, sio tafsiri yako. Neno kuwa mianga maana yake mnaonekana kama nyota katika dunia hii ya upotofu. Ninyi ambao hamfanyi mashindano, mnaekaa kwa maelewano, kwa kulishika neno la Bwana, ambao ndani yenu mna upendo, ambao ndani yenu mna amani, ambao ndani yenu hakuna kiburi, ambao ndani yenu hamjanajisika, ambao ndani yenu mmetakaswa, ambao ndani yenu hakuna uzushi. Biblia inasema ninyi ni kama mianga katika ulimwengu huu. Ninyi ni kama mianga katika ulimwengu. Maana ninyi ni kama nyota. Nyota maana ninyi mnang'aa katikati ya watu ambao ni waovu. Nani hao? Wakristo wanafananishwa na nyota. Usiku angalia juu, kukiwa kumetulia, hakuna mawingu, nyota zinavyomeremeta. Na ndivyo vile vile watoto wa Mungu wanafananishwa na nyota za mbinguni zinavyong'aa, ule mng'ao. Ndivyo vile watoto wa Mungu wanavyoonekana. Warumi 16:17, Biblia inatuambia vile vile habari ya manunguniko, ya mashindano. Warumi 16:17, ndugu zangu na wasihi, waangalie wale wafanyao fitina na mambo ya kuwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Maana wale ambao wanaleta mashindano, wale ambao wanapinga, wale ambao hawana ushirikiano na nyinyi, mjitenge nao, kwa sababu watawafanya na ninyi muwe na fitina, mtakuwa na mashindano. Kwa hiyo wana wa Mungu au watoto wa Kristo, au ili uwe mtoto wa Kristo, iwe ni kwenye familia na hata sasa kukiwa kuna mashindano, maana yake hakutakuwa na mafanikio. Kila siku itakuwa mnapiga vita. Lakini mkiwa na maelewano, mkiwa mnashauriana kama Mithali 13:10 anavyotuambia, bali watu wenye hekima hushauriana. Mkiwa mnashauriana vile vile, maana yake mtakuwa na mafanikio makubwa katika maisha. Lakini mkiwa mna mashindano, kila siku familia yenu itakufa, kila siku itakuwa haipigi hatua. Kama ni biashara mnafanya, hamtasonga kwa sababu ya mashindano. Maana yake mashindano ni kiburi, kila mmoja anataka kuwa juu. Sasa ili familia iende au ili biashara ziende, ni lazima mmoja awe chini. Na ndio maana Paulo anawaambia Warumi kwenye Warumi 16:17, ndugu zangu na waangalie wale wafanya ufitina, wale waletao mashindano juu ya maagizo ambayo Mungu ameleta, mjitenge nao, kwa maana hamtapiga hatua, bali mtakuwa mnapiga mata. Yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Mstari wa 16b anasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo mashindano, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo. Maana ile siku ya hukumu Paulo apate fahari ya kusema niliwatumikia kanisa la PCEA Maji ya Chai, na walimwangalia Mungu kwa macho yao mawili. Na vile vile anasema ya kuwa sikupiga mbio bure wala kujitabisha bure, ikiwa ina maana natoka chemchemu kwa umbali ule na kuja hapa. Kama Bwana akirudi leo, niwe na hesabu ya kwamba alinipa nafasi ya kusimama mbele zenu, nipeleke hesabu yao ya kwenu kwamba Bwana, hawa ndio ulionituma kwa ajili yao. Na ndio maana mpaka leo tunahitaji kutoka kuwa nendeni tuwe paji, maana tuoneshe presbytery kwamba tulitumwa Arusha, nendeni area saa hii wameshakuwa na mazao, wamekuwa perfect. Na ndivyo vile vile Bwana anataka wale waliotumwa kwa ajili ya kuipeleka Injili, kwa ajili ya kuipeleka Injili duniani wawe na matunda. Na ndio Paulo anasema ya kwamba siku ya Kristo ya kuwa sikupiga mbio bure. Maana Wafilipi walikuwa ni mataifa, na Paulo alikuwa kama missionary, alikwenda Philippian Asia, akawazaa kanisa la Filipi, la Efeso, la Wakorinto, la sijui nani, la sijui nani, na wote apeleke hesabu yao siku ya Bwana. Na mimi vile vile na watumishi wengine na wengine. Mstari wa 17 anasema hivi, anasema mstari wa 16 kipengele cha mwisho, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujistaabisha bure. Maana yake alijinyima, alitumia fedha yake na nguvu yake pasipo isiwe bure, ila alifanya hivyo kwa ajili ya watu. Mstari wa 17, na hata nikimimina juu ya dhabihu, maana yake akifa. Hata hapa alikuwa anazungumza kwa sababu alikuwa gerezani, na kama alikuwa gerezani alikuwa anajua wakati wowote anauliwa, na anapouliwa maana yake anauliwa kama sadaka ya kuteketezwa ilivyokuwa inafanywa kwenye Agano la Kale. Na hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, na furahi tena na furahi pamoja nanyi nyote. Hakuna nabii leo anaweza kusema. Yeye yuko kifungoni anasema akifa hajafa bure, amekufa kwa ajili ya Wafilipi, kwa ajili ya neno la Bwana, na anafurahi tena anafurahi pamoja na Wafilipi. Mstari wa 18, nanyi vivyo hivyo wafurahini tena furahini pamoja nami. Maana endeleeni kulishika lile neno la uzima, msiwe na manunguniko, msiwe na mashindano. Hilo ndio neno la Bwana la tarehe 27. Mungu alibariki neno lake na vile vile atusaidie ili kuyaelewe maneno yake, kuyatenda sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mwenyezi yote, Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Umesema tulishike, tusio na manunguniko wala tusio na mashindano. Tusaidie e Bwana, kama viumbe dhaifu tunahitaji Roho yako Mtakatifu, kama siku ya Pentekoste aliposhuka akasaidia watumishi wako hata kwa mashahidi juu.